Issue ya Rhino bwana inazidi kugonga headlines na issue ya Rhino inazidi kuibua mambo ambayo yalikuwa nyuma ya pazia. Najua siku ya jana tulipata time ya kupiga story na dada yetu ambaye alituambia mengi sana Loveness. Paula alituchana mengi sana kupitia Alobo Vibes TV kuhusiana na mahusiano yake yeye na Rhino na kile ambacho amekiandaa kuelekea tarehe 14. Lakini pia aliwapa mashavu au aliwachana vibaya wake zake Rhino, lakini hii issue haikuishia hapo. Time hii nina bimdada mmoja hivi atajitambulisha kwa majina kwa kuwa alitucheki baada ya kuipata ile interview akatuambia, bwana, ninyi hamjui chochote kinachoendelea, kwa hiyo njooni kwangu niwaambieni kipi kipo nyuma ya pazia msichokijua. Time hii nipo naye Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako kwanza kutembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha bonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Naitwa Mwanamboka, behind the camera nipo na Chaupole 121. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa?
Mzima.
Mishe zinaenda kama kawaida. Naitwa Mwanamboka, unaitwa nani?
Ray.
Ray. Ray Kimodo Anyago naimjua au Ray yupi?
Wa Rhino.
Poa. Ray wa Rhino. Tunajua siku ya jana tulikuwa na mastori na dada yetu ambaye anafahamika kwa majina ya Loveness Paula. Na kwa asilimia kubwa ulitucheki baada ya ile issue, kadai kuwa una jambo natamani kuliongea kuhusiana na kile ambacho Loveness Paula alikiongea jana kupitia interview ambayo alifanikiwa kufanya hapa Alobo Vibes TV. Labda tunaanzia wapi au ni lipi ambalo ulitamani kuliongea siku ya leo kupitia Alobo Vibes TV?
Ni uongo tu.
Okay.
Ni uongo na naongea. Mimi ndo mchumba wake wa Rhino kabisa.
Okay. Okay.
Huo ni uongo tu. Yaani anadanganya tu mbele ya kamera.
Right.
Mimi ndo mtu wake kabisa, tunapendana, tunaaminiana kabisa.
Right. Okay. Kwa hiyo yote ambayo dada yetu au mshikaji wangu ambaye ni Loveness Paula aliongea jana kupitia Alobo Vibes TV kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi na Rhino yalikuwa ni uongo, hakuna ukweli wote ambao unaendelea.
Ni uongo.
Kweli? Wewe unaaminiaje kuwa ni uongo?
Yaani ni maani tu, ni mapausho tu yenye anaongea mbele ya kamera, lakini mimi ni mtu wake kabisa.
Okay. Right.
Alikuwa mtu wake toka zamani, lakini hivi nimeshangaa sana kabisa.
Yeah. Right. Okay.
Eti ni mtu wake wa Rhino.
Rhino. Okay. Sawa, na tuongelee kidogo hapo ambapo umedai kuwa alikuwa ni mtu wake wa zamani, sawa? Ina maana wewe ulikuwa unajua kuwa Rhino yupo kwenye mahusiano na Loveness Paula?
Yeah, nilikuwa najua na mimi ndo nimwambia achane naye.
Okay.
Nimwambia achane naye kwa sababu kale kanamke ni kaimbwa kwanza.
Okay.
Alafu kwanza kanichamba mimi. Alafu nimshangaa sana kwa kunichamba.
Okay.
Eti ni mzuri, yani sijui nimeamini sana, yani ni mtu tu mwenye namfahamu sana.
Yeah. Okay.
Namjua sana.
Right.
Eti naye ni mzuri. Kwa uzuri upi?
Okay.
Kwa wapi?
Okay.
Hakunishinda hata kitu hata kimoja.
Right.
Alafu kwa mniangalie kwanza chini mpaka juu.
Okay.
Kwani ananishinda kweli?
Mimi sio mzuri sana wa kutazama vitu vizuri au kuyaona mahua mazuri, labda hicho ni waachie watazamaji wa Alobo Vibes TV. Watadrop maoni yao hapo sehemu ya comment. Kati ya Ray nilinaye time hii hapa Alobo Vibes TV na Georgina ambaye tulipata naye mastori ile jana kupitia Alobo Vibes TV. Hipi ambayo ni pisi inayomfaa ndugu yangu ambaye ni Rhino, lakini pia nashindwa kuelewa mambo yanaelekea wapi, huu moto ukoje, na Rhino kwa nini anapenda kuchanganya mafaili, asiwe gentleman like Chaupole ana bebe mmoja na ametulia naye. Sawa, nirudi kwako. Sawa. Baada ya yote ambayo Loveness Paula aliongea jana kupitia interview, kwa kuwa alidai kuwa yeye ana muda mrefu sana yupo kwenye mahusiano na Rhino, okay? Na akadai kuwa wote ambao wanaendelea kuwa kwenye mahusiano na Rhino ni wadogo zake kwenye mahusiano, sawa? Ina maana yeye ndo baba mwenye nyumba. Wewe unatuambiaje siku ya leo kuwa wewe ndo mtawala wa pale na Loveness Paula aliingia kwenye mahusiano na Rhino? Wewe ukiwa unajua ko ni wewe tu kuamua waachane au vipi? Wewe unatuambiaje kuhusu hii issue? Ukweli ukoje? Yaani tukuamini wewe au tumwamini Loveness Paula?
Ni uongo tu.
Okay.
Ni uongo na naongea.
Right.
Mimi ndo mtu wake karibu kabisa. Yaani kwanza wale wake zake wawili wale.
Okay.
Mimi ndo nimwambia awachukue.
Okay.
Kwa sababu kipindi nilikuwa bado sijakuwa na mpango wa kuolewa.
Right.
Unasikia?
Unajua pia kuwa mshikaji na wake wawili?
Kweli nafahamu.
Na bado tunaendelea kuwa naye kwenye mahusiano?
Ndio.
Bwana Rhino, popote ulipo, hako kamzizi kababu wa Loliondo, hebu kalete kipande hiki msakatonge naye, angalie namna gani ya kuwa kama wewe. Kanyota fulani hivi kakuwa na bebe wawili ndani, alafu mtaani na kama mia hivi. Sio poa. Kwa hiyo unauelewa kuwa mshikaji ana wake wawili ndani huku akiwa na Loveness Paula, alafu bado tunaendelea kujiaminisha kuwa Rhino ni wa kwako.
Ni wa kwangu. Tunaaminiana sana tu.
Right?
Huyo yani huyo Paula wenu kando ka Paula kando ka nani yani.
Yeah. Loveness Paula.
Aha.
Yeah.
Yani wote tu ni waimbwa tu, lakini mimi ni ndo mchumba wake wa
Okay. Tunasemaga halali mama mwenye nyumba. Kweli?
ndo mimi hapa.
Una imani mshikaji anakupenda kweli?
Ndio ananipenda. Na tarehe ngapi? Mwezi wa pili tarehe 14 natoka naye mimi.
Yeah. Lakini hizo hizo tarehe ambazo wewe unatuambia kuwa mmepanga mtatoka tarehe 14 ndo tarehe ambazo Loveness naye alituambia kuwa tarehe 14 hizo hizo atakuwa na Rhino sehemu moja na Afan wanakula bata.
Alafu kale kana mke kene kana kauka kabisa, ana nani kabisa, ana mpango wa kutoka naye kweli?
Yeah. Yeah. Hey, anaweza akatoka naye.
Hapana.
Sure.
Namwamini sana Rhino sana.
Unamwamini?
Yeah.
Hawezi akakuchiti.
Hapana.
Kweli?
Yaani tu ni maji proud yenyewe yako nayo tu. Yaani mtu akiona kamera apenda kusema vingi sana kwenye kamera.
Yeah. Okay. Anatamani kukuharibia mahusiano.
Anatamani kuniharibishia.
Okay. Anatamani kukuharibia mahusiano. Okay. Sawa, na hiyo tarehe 14, kwa kuwa Loveness Paula yeye alituambia kuwa tarehe 14 hiyo hiyo ana mambo mengi sana ambayo anamwandalia bebe wake ambaye ni Rhino. Okay? Wewe upande wako tunatamani kujua nini ambacho umemwandalia jamaa special kabisa tarehe 14 hiyo ya wapendanao. Kwa kuwa tunaelewa kuwa tarehe 14 bwana ni Valentine's Day. Siku ya wapendanao duniani. Labda wewe umemwandalia nini special bebe wako?
Mimi siwezi kusema hapa mbele ya kamera.
Right.
Unasikia?
Okay.
Ila si wawili ndio tunajua gisi hata nitaandaa zawadi yake na yeye ndo ataandaa zawadi yangu.
Okay.
Unasikia? Huyo Loveness kando Loveness wenu kando nani?
Yeah.
Ni majipausho tu yako nayo tu, ni majiproud yako nayo.
Okay. Yeah. Ma proud.
Ni majiproud yako nayo.
Yeah. Hakuna chochote kile ambacho kipo kati yako na Rhino.
Hakuna. Hakuna kabisa.
Okay.
Ni uongo tu. Yaani ni uongo. Alafu anajiita ni mzuri sana.
Yeah. Loveness. Okay.
Jamani, kwa uzuri wipi kwanza yaliyo nayo? Sijaona uzuri wake hata kidogo.
Okay.
Ni uongo tu.
Ni uongo.
Ni uongo tu.
Right. Sawa. Na bwana Loveness alituambia kuwa ana mamlaka yote ya kumwamrisha Rhino awafukuze wake zake ambao wapo ndani, na hiyo tarehe 14 akatamba naye popote pale ambapo yeye anajisikia. Labda wewe mamlaka yako kwa Rhino yakoje? Una uwezo wa kumwamrisha Rhino awafukuze wake zake na akakusikia?
Siwezi kumwambia eti afukuze wake zake.
Okay.
Unasikia? Mimi nishaka mwambia tu achane na ako Loveness.
Okay.
Ndio nishaka kaambia, ila mwanamke mwenyewe ana vingi sana.
Okay.
Na visikia huko lakini nashindwa tu kuongea, ndio maana niwaita nyie wa kamera.
Yeah. Right. Okay. Yeah. Sisi ni kama tunakuja kuchukua tu maoni upande huu, lakini itabidi kwanza tupate ka time kidogo. Sema da, mshikaji yupo mbali, tungeingia naye kikao maalum cha wanaume ili tuangalie namna gani ya kulifix hili jambo, kwa kuwa tulianza kusikia kwa Loveness Paula, lakini likaja kwako pia. Sawa. Kwa kumalizia kuelekea hiyo tarehe 14, sawa, wewe una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV na una neno gani special kwa mwanaume wako ambaye ni Rhino?
Mimi
Yeah.
yani tu akikuja mkambini umkempo na zawadi nzuri namwandalie, lakini siwezi kasema hapa mbele ya kamera.
Yeah. Yeah. Okay. Au sio? Rhino ushaandaliwa vinono. Ni wewe tu kukaa kama mtu, ni wewe tu kujiandaa, ni wewe tu kuhakikisha unakuja kutuheshimisha wanaume. Sawa? Na lipi la kumwambia Loveness Paula aachane kabisa na mwanaume wako?
Yaani achane naye tu.
Okay.
Achane naye.
Aachane naye.
Yeah.
Awaachie mahusiano yenu.
Atuachie.
Okay.
Sawa, na umetuambia kuwa
Mwenyewe tu ajipelekesha tu kwenye huko mwanaume, lakini mwanaume ampendi.
mwanaume ampendi.
Ampendi.
Loveness ndo anajipeleka kwake.
Anajipeleka tu.
Okay.
Lakini ananipenda mimi sana. Nikimwambia achane na wale wake zake, atachana nao.
Yeah. Ataachana nao. Sure.
Yeah.
Sawa. Umetuambia kuwa au tuseme tunajua mshikaji ana wake wawili, sawa? Wewe tukuite bi mkubwa au tukuite mke wake watatu?
Mimi ni bi mkubwa. Mimi sio watatu, bi mkubwa.
Bi mkubwa. Mama mwenye nyumba.
Yeah.
Au sio? Nyumba tunayo na tunatamba nayo.
Yeah. Ndio mimi hapa namba 1.
Nakubali unyama. Au sio?
Yeah.
Mimi nasema asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Bwana, time hii nilikuwa na Ray, na sio Ray Kimodo ambaye tunamjua, huyu ni Ray wa kwake Rhino. Naitwa Mwanamboka, hii ni Alobo Vibes TV. Hakikisha mbonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Behind the camera nilikuwa na Chaupole 121.